Bosi Kipombogo, naitwa.
Una akili vizuri?
Zimejaa mpaka zinamwagika.
Unajua katika kunishtua leo umenishtua sana.
Yaani umeshtuka kidogo tu. Mimi je, nilishtuka kabisa. Yaani ungekuwa wewe sijui dada ungefanyaje? Yaani kilichonikuta huko.
Marahaba. Diana, cha nini hapa? Na huyu ni nani?
Ndio kilichonifanya nikuite kuhusu huyu.
Nieleze.
Samahani lakini huyu hapa ni mdogo wangu. Sasa mida ya jioni kwa yeye alivyoniambia muda narudi nyumbani, alikutana na tatizo. Sasa sijajua labda naweza kukwambia mwenyewe au nikakwambia mimi. Ila hilo tatizo ni kwamba ni haijulikani ni nani ambaye amemfanyia hivyo, ila kwa yeye alivyoniambia alizibwa pua na mdomo sijui. Baada hapo akapoteza fahamu, kaja kushtuka yupo mapolini, hajielewi wala hajui amefikaje fikaje. Sasa bosi, nilikuwa nakuomba kama inawezekana, nilikuwa nakuomba umstiri tu hapa kwako, niwe naye hapa kwako hata kwa siku chache tu mpaka pale nitakapopata muda wa kwenda kumpeleka nyumbani.
Unaitwa nani?
Naitwa Esther.
Huyo mtu umefanikiwa kumuona sura?
Kufanikiwa kumuona kwa kuwa yani nilipokuwa natembea nilikuwa tu nasikia kama mtu ananifuata, nikawa naangalia nyuma nikawa simuoni mtu. Nikajikuta tu kuna mtu kanifunika tu mdomo, sikujua kama.
Basi sawa. Hakuna shida katika hilo. Nahisi tutaongea vizuri zaidi kwa kesho. Lakini utakaa hapa kwa muda. Dada yako akipata nafasi atakupeleka nyumbani.
Asante.
Vipi mbangu, nini kinaendelea?
Nitakwambia kila kitu kinachoendelea hapa. Lakini huyu binti ambaye unamuona hapa,
Binti? Kafanya nini?
Tutazungumza vizuri. Lakini huyu binti hapa atakuwa nasi. Atakaa na sisi hapa kwa muda. Ila mambo mengine tutaongea zaidi.
Sasa unakaa kikao kama hiki, kwani hujanishirikisha mimi kama mke wako? Au kuna shida yoyote?
Nitakueleza kila kitu. Wewe usijali. Ila atakaa naye hapa kwa muda.
Hii sauti mbona kama nishawahi kuisikia kwenye usingizi mzito.
Una bahati sana wewe, mshenzi, ungekufa.
Sawa. Sawa, ni kawaida tu. Unasema unaitwa Esther. Esther. Unaweza kwenda kupumzika sasa. Kapumzike, tuongea vizuri siku nyingine.
Sawa, asante.
Muda mzuri kwenye position nzuri ndio linakuja linaharibu.
Salio la kutosha kupiga simu hii. Piga *149*.
Ah, mke wangu. Nizime simu yako.
Kwani simu yako ina nini?
Naona swala limenishia hapa, kuna mtu nataka nimpigie.
Mume wangu, naona kama mpaka salio linaisha jamani.
Nizime simu yako.
Boss Kipombogo, naitwa.
Una akili vizuri?
Zimejaa mpaka zinamwagika.
Na shida gani?
Anakuita tu, ana shida na wewe.
Sawa, nakuja.
Ah, sawa.
Sikia mwanangu. Huu mzigo toa mbali. Toka nao huko Ombozo na kila kitu ndani mwanangu. Yaani hapa kila kitu. Yaani mtu akitumia kidogo tu anajikuta sayari nyingine kabisa yani. Yaani humu sijakufilisha chochote mwanangu. Tofauti na mizigo yoyote. Oh, huu mzigo nimeupambania mzee.
Kwa Popoma haina haja ya kupiga tarumbeta nyingi sana wakati nimechopa the baddest killer. Kwa sikiliza nikupatie sheria tatu. Ya kwanza, management of time. Alafu ya pili, umakini. Alafu ya tatu, poa, hatucheki na msaliti. Sasa kama mzigo umeuleta ukiwa salama maskani hapa, hapo umetisha mwanetu. Ila sikia, wakati unakuja kutoka kule hakuna kime yote ambaye amekuchukulia ukaona mazingira yenyewe ndio yako vile.
Hamna mwanangu, mimi nimekuja kimaficho sana.
Basi ndo waga nakukubali.
Usimwone wewe nilivyovaa ndugu yangu. Kwa mimi nimepambana mwanangu, nimepambana yani. Hapa yenyewe tunakuja kiwiziwizi tu, nimepambana mwanangu. Ukutafutia huu mzigo tukuletee wewe. Wewe unapajua huko kwenyewe. Ndani ndani huko Omboza sijui wapi huko. Yaani kupata mzigo kama huu tofauti mwanangu.
Popoma nakujua vizuri Popoma.
Kipole sana.
Oa, sikiliza mwanangu. Safari ukinichomesha kama kipindi kile, oa mimi silazi damu. Mimi nakutimbia mpaka ndani kwako. Kama unavyoelewa saizi hii mishale ya kunuka. Sio mishale mizuri. Kwa hiyo hapa hivi angalia doria sija katu.
Angalia. Tukabebu hapa tukajikuta tuko huko tukapata kesi nyingine sasa hivi.
Yes, mambo yenyewe. Sasa sikia, sikia sasa Popoma, usifike mbali.
Sasa yenyewe si unaelewa hii.
Sikiliza mwanangu, hapa hivi simu inaita ya sijui simu ya nani. Ngoja kwanza nisikilizie hapa niangalie simu ya nani, alafu nakufikiria. Au vipi? Bali. Ila wakati mimi nafanya mawasiliano, angalia nani anapita pita hapo. Unajua tena?
Siwazi.
Yeah. Oh, sikia. Hii simu. Hello?
Kwa nipigia simu.
Madam. Samahani, bahati mbaya tu hiyo, lakini nina surprise kwa ajili yako madam.
Kitu gani?
Ule mzigo tayari ushawasili mahali hapa na nipo naye mshikaji hapa. Kwa hiyo tumesha bargain hapa, lakini nimeshindwa kufanya kwa sababu mpaka nipate ridhaa kutoka kwako.
Vipi, umeshamlipa?
Ah, bado sijamlipa, so nahitaji tu kutoka confirmation kutoka kwako.
Okay, sitasikia. Wewe mpatie hela hapa alafu mleta malizana.
Aha, hamna shida madam, kwa sababu mtu mwenyewe hapa ashaanza kucomplain muda wenyewe haumtoshi. Kwa hiyo mimi ngoja nimalizane naye hapa madam, alafu Kila kitu kitamalizana mbele kwa mbele huko.
Basi sawa, kuwa makini.
Hakuna shida. Si unajua mimi ndo the baddest chopa mwenyewe.
Haya, poa.
Imeisha hiyo madam. Nimeshamalizana na madamu hapa. Kwa mimi inabidi nikuache cha kwako unikabidhi mzigo.
Baridi ndugu yangu.
Oa, si salama lakini maana unajua nini?
Poa, kila kitu.
Ngoja kwanza, relax kwanza.
Mazingira fresh.
Ujue hapa hivi nini hapa hivi ukinipatia mali ambayo sio wenyewe unakuwa umechomesha kibanda. Alafu unajua hizi zama za watu mabaharia. Kwa hiyo mwanetu usije ukaenda contrary, yani usije ukaenda tofauti kwa sababu hapa hivi tuna kill yani.
Elewa mwanangu. Yaani mimi nimekupambania mwanangu.
Au sio? Oa.
Badilishana mwanangu, mazingira yenyewe jawa yashakuwa wachawi wengi.
Sema nini? Mzigo umejaa huu mwanetu.
Baridi. Kwa hiyo sasa
Ehe.
mwana baridi.
Oa, simu ziite. Au unasemaje? Fresh.
Achika. Lakini ukipendwa jaribu kupendeka.
Nashukuru maji.
Unajua wewe una adabu na una hadhi ya kuwa mke. Yule dada yako ni mweupe lakini ana roho nyeusi. Yaani ni chakula utasikia macho choo huku, ila unaona wewe maji unaniletea burudani.
Hebu kunywa maji, acha maneno mengi. Muone. Macho, nikuulize kitu.
Uliza.
Kwani madam anafanya kazi gani?
Madam bwana nadhani ana duka sijui la nguo, sijui la vipodozi, sijui la supermarket. Mwenyewe si unamuona? Madela mapya kila leo. Fashion mpya, mafuta ananukia tofauti tofauti. Kwa hiyo nadhani hivyo, na unaweza kumkuta anatoka saa 7, saa 10, kama sasa hivi hapa ametoka. Unaweza kushangaa ghafla amerudi, yani haeleweki. Na huko kama nilipoduka nadhani ana wafanyakazi wake.
Kwani jana alitoka?
Bwana, mimi sio mume wake bwana. Mfuate umuulize. Mimi nilivyofikiri pale unaniambia, macho nataka nikuulize swali. Nifikie unataka niulize, je, umeoa ili tuwe wapenzi? Ananiambia tena mimi
Unawaza ni kuoa tu badala utafute hela. Utakaa getini mpaka useme hiki nini muone.
hivi. Hapo nimekumbuka jana. Jana wewe kilikuwa nini mpaka ukakimbia? Wow, unajua unakimbia hivi. Na kuona kule. Kwa nyuma huko kuna vitu vinatikisika. Paya, pacha, pacha, pacha. Kwa nitamani nivifuate na mimi navikimbilia. Kilikukuta nini jana?
Jana nilitekwa.
Walivyokuteka wakakubaka kabisa.
Yaani unaweza kubakwa tu muone. Kwani nikwambia mimi nimebakwa? Yaani akili zako zinafanya kazi kweli? Hebu nipe kikombe mimi niondoke. Nakuona umeshachoka kunywa maji hapa. Muone. Kichwa hiko.
Mke wangu Maila, njoo. Nisaidie maji ya kunywa. Nisaidie maji ya kunywa.
Mbona leo umekuwa mpole hivyo?
Ndio leo nimeamka kidogo sijisikii vizuri.
Kumbe siku nyingine simba anakuwa mpole, anakuwa mtulivu. Ila sawa, asante.
Mdogo wangu, yaani kuna mtu nimemmiss.
Nani huyo?
Kuna mwingine sasa? It is njame. Yaani nimemmiss hatari.
Atakuja tu, usijali.
Natamani hata nimfuate. Yaani natamani baadaye hata nitoke niende nimfuate maana nimemmiss hatari. Na jaja siku nyingi sijui amepatwa na nini.
Haya, nenda. Kama unaitaka hii kazi, kama unitaki kazi nenda. Kama unaitaka baki hapa hapa.
Si kitendo cha kuongea tu na bosi hapo nasingizia chochote. Hata kwani nikisingizia nenda kupeleka yeye nyumbani kuna shida. Anaruhusu naenda napitia na mambo yangu na nini narudi vizuri.
Haya, sawa. Dada, kuna kitu nataka nikwambie.
Tugani.
Jana ule muda natoka ndani, nimefika hapa sebuleni, nikawa nimemkuta madam pale kasimama kwenye ile friji anaweka alikuwa ameagizwa maji. Yale maji sijui alikuwa anaweka nini, sijajua kama alikuwa anaweka nini, lakini nilishtuka.
Wewe, angalia maneno yako au unaongea. Mbona kama unanitisha?
Nakutisha nini sasa wakati nakwambia ukweli?
Wewe, una uhakika na maneno unayoongea Esther?
Sasa mimi nitaongea kitu sijakiona kweli?
Maneno hayo, maneno hayo.
Sasa mimi nitaongea kitu sijakiona kweli? Lazima niongee kitu nilichokiona.
Ikawaje mama? Alikunywa.
Hakunywa, nilienda kumpokonya, nilimpokonya kile kikombe. Nikamwaga yale maji, nikambadilishia, nikamwekea maji mengine.
Yaani hicho kikombe ulimpola madamu ulimpola bosi, sijakuelewa. Yaani hapo kwenye kukamfumo bado sijakuelewa.
Bosi.
Esther. Esther, una uhakika Esther?
Sasa mimi nitaongea kitu sijakiona kweli? Kama uniamini basi.
Kwani madam anatuficha nini humu ndani? Na mwenyewe madam siku hizi yaani namuona anapapara simuelewelewi.
Sijui.
Yaani atulie ndani kidogo tu ametoka, mara simu, sina nini.
Labda nikuulize wewe mfanyakazi wake, kwani bosi wako anafanya kazi gani?
Toba.
Yes.
Mbona sielewi? Mimi nashindwa kuelewa kabisa.
Yani
Unajua ni mtu ambaye nakutegemea sana katika kazi zangu.
yeah, sure madam. Kwani kuna tatizo?
Unajua jana nilivyoniletea ule mzigo nilifanyia kazi. Nikasema hapa nisichelewe, nifanyie kazi hii dawa. Nafika mida kama saa 10 hivi mume wangu alikuwa anakaa anapiga zake hesabu. Alivyoniagiza maji tu nikasema hapa nitumie mbinu zangu hapa hapa nimalize mchezo. Si unanielewa? Nimemwekea mume wangu maji ya kunywa nikachanganya na ile dawa. Umeona? Lakini cha ajabu mpaka sasa hivi mume wangu yuko mzima kabisa. Tena anapiga stori hana hata shida. Na hivi ninavyokuambia nimemwacha yuko sebuleni pale kakaa anaangalia TV. Sisikii labda anaumwa chochote, yani hakuna chochote anachojisikia. Anabaki ananiangalia tu. Mimi sikumsemesha huyo, nikatoka nje kukutana na wewe. Nini kinaendelea? Ile dawa ni feki au mbona sielewi na nimetumia hela nyingi sana.
Unamaanisha kwamba zile dawa nilizokuletea zijafanya kazi?
Ndio.
So, do you mean wakati unachanganya hizo dawa ulichanganya vizuri? Kwa sababu mimi the time being naleta hiyo package usiku, nilikagua vizuri. Baada ya kukagua nikakupigia simu wewe kuconfirm, ukaniambia kwamba nifanye malipo. So nashindwa kukuelewa madam. Pengine labda wakati unafanya hiyo kazi yako kuna mtu alikuwa anakuangalia akaenda kubadilisha, na ndio maana dawa haijafanya kazi.
Hapana. Kabisa nimehakikisha ninaweka dawa tena nimeweka nyingi. Sio kwamba nimeweka kidogo kusema kwamba kidogo itafanya, nimeweka nyingi kabisa. Umeona? Na hiko ndio kitu ambacho kinanipa mimi stress. Inakuwaje dawa isifanye kazi na nikopo mimi na yeye? Na kama kulikuwa kuna mtu, huyo mtu ni nani?
Okay, nimekumbuka. Hata hivyo mtu mwenyewe hayuko mbali sana. Huyu mtu anaitwa Popoma. So ngoja nimpigie simu sasa hivi, afu then akishakuja hapa atatupatia majibu tujue nini tatizo haswa, kwa sababu dawa yenyewe mimi naamini iko vizuri, na kama unavyonijua Chopa, sije kukosea mission hata moja. Si trust you madam, au kuna utofauti?
Sawa, mwambie aje.
Okay.
Saizi vipi ndugu yangu?
Oh, fresh tu.
Kama kawaida.
So poa mwanangu. Madam, the guy mwenyewe ndio huyo hapo mshikaji.
Niambie. Wakati unaleta ule mzigo jana, uliukagua kwanza?
Ile dawa ipo safi kabisa, yani haina shida yoyote.
Sasa itakuwa shida nini? Kwa nini sifanyi kazi sasa?
Inaweza kuwa utakuwa umekosea pale kwenye mchanganyo wa kuchanganya.
Hapo hapo. That's why nilikuwa nakwambia. Huenda pengine wakati unafanya hiyo mixture, wakati unachanganya changanya hivyo vitu vyako, sijui dawa hiyo dawa na maji sijui na nini, huenda ulikosea. Kwa hiyo kwa sababu madam, mimi sije kukufelisha hata siku moja katika misheni zote. Sijui unaelewa. Sasa mshikaji wangu,
Yes.
imekuwaje? Mbona madam ana complain dawa yake haijafanya kazi?
Yaani ile dawa kwa watu ninaowauzia wanaisifia kabisa, yani dawa ipo vizuri, kila kitu kipo safi kabisa.
Hapana. Hapana. Yaani nitaendelea kukataa. Dawa nimeweka mimi mwenyewe kabisa. Na kingine pia kulikuwa hakuna mtu yoyote wa kusema kwamba ameniona labda akaenda kubadilisha. Nilikuwa ni mimi na mume wangu tu, nyumba nzima alikuwa hamna. Na dada yangu mimi alikuwa hayupo. Kutakuwa shida ni nini? Na dawa nilimwekea kabisa, nikampelekea maji hadi mezani. Na wakati naondoka nikamchungulia na peleka kikombe mdomoni. Baada ya pale mimi nikaondoka zangu. Au kuna mchezo mnanichezea nyinyi? Kumbukeni mimi natumia pesa nyingi sana. Eh? Chopa.
Hamna bosi wetu. Hamna.
Oa Popoma, kama ulienda nje na makubaliano yetu na kama ulileta dawa ambayo haijakaa vizuri, mshikaji wangu unaniharibia kibarua.
Sasa mimi ama zangu ama zako.
Hamna mwanangu.
Si unakumbuka nilikwambia nje na hii matokeo yake ni kifo.
Naelewa.
Mission za wakubwa zinachezeshwa na wakubwa. Hatufanyi mission za kitoto, na unajua hii ni kazi. So once unaenda control na sisi off we kill. Si ndio mwanangu?
Ndio.
Kwa hiyo madam, nadhani umesikia eh?
Basi sawa, mimi nitafanya uchunguzi kwenye ile nyumba yangu, ni nani aliniona mpaka yakawa vile, kwa sababu haiwezekani dawa nimeweka. Kwa nini nimeweka dawa lakini mpaka sasa hivi awe mzima, haumwi chochote, ana nguvu zake, anafanya kazi zake, anaenda kazini. Kwa nini iwe hivi?
Na unaonekana kuwa na siri kubwa ya haya yote ambayo hutaki kutuambia. Baba kuna
Yaani mngejua yale madawa na kazi nayo kubwa sana, ndio maana natumia pesa nyingi sana kwa ajili ya kumfanyia hii kitu. Sitaki yani sitaki mwanaume wangu mimi, mume wangu mimi sitaki kabisa. Sitaki azae na mwanamke yoyote. Ndio lengo langu kubwa. Kwa sababu mume wangu mnajua ana mali nyingi sana. Kwa ndio maana natumia hizi mbinu ili kuanzia document, mali zote, viwanja vyote, yaani nyumba zake zote nataka nimiliki mimi kama mimi.
Kwa hiyo do you mean kwamba unataka kumuua?
Sio, unanielewa? Ewa, hapo umenielewa. Nataka nimuue kidogo kidogo. Ndio maana sasa kutumia sumu kali ya kumuua hapo hapo. Natumia madawa ili nimuue taratibu. Cha kwanza niue kwanza nguvu zake za kiume zote. Alafu sasa baadaye nataka aje afe kabisa moja kwa moja. Ndio maana natumia madawa. Sasa ni hivi. Nikawa mimi nafanya uchunguzi mule ndani kwangu, nijue wakati namwekea mume wangu dawa, kuna nani alikuwepo mule ndani, basi naomba mwenyewe mfanyie uchunguzi wa hizo dawa zenu mnazoniletea. Si umenielewa?
Nimekuelewa bosi.
Ila nitazingatia kwanza hili swala la mule ndani, nani alikuwepo. Na nikija kumjua huyo mtu aliyekuwepo mule ndani,
Sasa madam, usiongee sana, mimi nimeshakuelewa na nahisi plan yako sio mbaya, ila mimi hicho ni kibarua changu, lazima nifanye kazi yangu kwa ufasaha. So hebu tu tusameane katika hili, tuangalie kwa nini halijafanyika vizuri. Wakati mwingine nafikiri hamna ambacho kitaenda tofauti. Labda cha kufanya, uniruhusu mimi niweze kuondoka sasa hivi, then kama kutakuwa kuna chochote
basi sawa, nisiwapotezee muda. Naomba nifanyie kazi yangu kama kawaida. Mimi ngoja niende nikafanye uchunguzi nijue jana alikuwepo nani mule ndani. Si unanielewa?
sawa.
Sawa, tutaonana wakati mwingine.
Ndugu yangu subiri. Ile dawa nimewauzia nyie ili mje muue au?
Wa mshikaji wangu, elewa. Wasikie nikwambie, wasikia Popoma, mimi michezo ya kitoto waga siichezi. Mimi niko kazini, kazi yangu mimi ni kutii kila anachosema madam. Hayo maswala ya kuua ni maswala yake binafsi.
Nakuelewa ndugu yangu, nakuelewa.
Wachopa ndo mimi hapa.
Nakuelewa. Mm.
Wa Popoma, si ndo wewe hapo mshikaji wangu? Wewe mwanangu, wewe niongelee kama vile mazingira fulani hivyo, mimi nimemaliza.
Sawa ndugu yangu, haina shida. Sawa. Nimeuza dawa kuua au kuua dawa kuua? Haina shida, sawa.